إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: هذه هي التي تؤثر علينا المسلمين. هذه هي التي تؤثرنا المسلمين. Ama anwani ya khutba yetu ya leo, ninamwomba Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo aniwafikishe katika kuifikisha kwenu, itoke katika moyo wangu na iende kukita katika nyoyo zenu. Kichwa cha habari cha khutba yetu ya leo kinasema: hili ndilo lililotugharimu Waislamu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, sanantaliqu alyawma min kitabillah min alaya السادسة والأربعين، من الآية 46 من سورة الأنفال. Tutaondoka moja kwa moja mimi na wewe katika kuitengeneza na kuijenga anwani na khutba yetu kwa ujumla. Moja kwa moja tutoke ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Anfali aya nambari 46, tuweze kujua jambo ambalo linatugharimu mno Waislamu wa zama hizi popote pale tulipo duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na amri katika aya hii kwa Waislamu wote pasina kuwabagua, akasema wa atiu Allaha wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake. Wanawazuoni wafasiri wa Qur'ani akiwemo na al-Imamu Abu Ja'far At-Tabari katika kitabu chake cha tafsiri maarufu, kitabu ambacho wanawachuoni wote wamekubaliana ya kuwa ni kitabu bora nambari moja katika vitabu vyote vya tafsiri ya Qur'ani. Anasema ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawasemesha Waislamu wa awali, masahaba na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, lakini pia amewasemesha na Waislamu wote, amewaambia wa atiu Allaha, na mtiini Allah, wa rasulahu, na mtiini mtume wake. Alimamu Abu Ja'far At-Tabari anasema yani mtiini Allah katika amri zake na maagizo yake yote, na pia mtiini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika amri zake zote na maagizo yake yote. Kisha akasema Allah, wala tanaza'u, wala msizozane. Nini matokeo ya mizozo, ya migongano, ya mikindano, ya mashindano na mivutano? Allah anaweka wazi katika aya hii ya 46 Al-Anfal, pale alipokataza kwa kutumia lamu nahyi, wa sahibu al-awamiri wan-nawahi wahid huwa alladhi rafa'a as-samaa bila amad, na mwenye kumiliki amri, mtoaji wa amri, muagizishaji na mtoaji wa maagizo na amri na maelekezo na makatazo ni mmoja tu, naye ni yule aliyeumba mbingu saba pasina nguzo. Anasema wala tanaza'u, wala msizozane. Angalia sasa matokeo na athar na natija za mizozano katika Uislamu. Wala tanaza'u, wala msizozane. Fatafshalu, mkizozana mtapoteza nguvu zenu, mkizozana mtafeli katika majambo yenu. Matokeo na tija ya mizozano, jambo la kwanza kabisa, fatafshalu ay alfashlu, ni kufeli, ni kushindwa, ni kutofanikiwa, ni kuharibikiwa, ni kupata hasara. Na si hilo tu, fatafshalu, baadhi ya wafasiri wanasema fatafshalu ay mtapatwa na uoga, na baadhi yao wakasema fatafshalu ay mtafeli na mtapatwa na uoga katika kulisukuma gurudumu la Uislamu. Hili ni la kwanza, ni gharama ya kwanza au jambo la kwanza ambalo limetugharimu na linatugharimu na litaendelea kutugharimu. Fatafshalu, mtafeli, mtashindwa, hamtoweza, mtapatwa na uoga, hamtokuwa na namna yoyote, hamtopiga hatua. Watadhahaba rihukum, na zitapotea nguvu zenu. Kisha akasema wasbiru, nafanyeni subira, kuweni wavumilivu. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Allah siku zote yuko pamoja na wenye kufanya subira. Hili ndilo linalo tugharimu Waislamu. Ndugu zangu, umri wa Uislamu hawezi mtu yoyote yule kuisemea. Baadhi yetu tunadhania umri ya Uislamu ni miaka 1400, yani karne 14. Na ukweli ni kwamba hapana. Tukisema ya kuwa umri wa Uislamu ni miaka 1400, hii Tumejalia Uislamu amekuja nayo Mtume Muhammad. Hii tumejalia Uislamu amekuja nayo Mtume Muhammad. Mtume Muhammad si yeye muanzilishi wa Uislamu, bali yeye ni mkamilishaji wa Uislamu. Uislamu umeanza tokea baba yetu Adam alayhi salam kama nabii wa kwanza, na tokea nabii wa pili Idris alayhi salam, na mtume wa kwanza kabisa kulingania na kutangaza na kupeperusha bendera ya tauhid, la ilaha illa Allah, ni mtume wa kwanza Nuh alayhi salam. Alisema mtume katika hadithi iliyo sahihi, mfano wangu na mfano wa mitume waliopita ni sawa na nyumba iliyo nzuri, jengo lililo nzuri la kimataifa kabisa ambalo limekamilika, kasoro tofali moja tu limepungua. Kila anayepita pembezoni mwa nyumba hiyo anasema, jamaa, uzuri ulioje wa nyumba hii! Lau tofali hili lingelikamilika na nyumba ingekamilika. Anasema wa ana allabina, na mimi Muhammad ndiye tofali niliyekuja kukamilisha ujenzi wa nyumba hiyo ambayo foundation yake imewekwa na Adam alayhi salam na Idris alayhi salam na Nuh alayhi salam. Umri wa Uislamu ni mkubwa mno, na Uislamu unapiga hatua kupita maelezo, tena katika nchi ambazo huchukia mno Uislamu katika bara la Ulaya na Amerika na maeneo ambayo hawataki kabisa kusikia jina la Uislamu wala Waislamu. Lakini swali, hunaka sualu la budda minhu, suali ambalo tunatakiwa Waislamu wote kujiuliza. Uislamu kuenea kwake kwa kasi, hili limetokana na nini? Juhudi za Waislamu? La wallahi, bal nahnu muqassiruna fi lislam wa fi haqqi lislam wa fi haqqi nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam. Tathmini yaonyesha ya kuwa gurudumu la Uislamu haiendi, Uislamu hausogei, Uislamu unavyopiga hatua kwa kasi, hili halijatokana na michango ya Waislamu. Michango yetu, harakati zetu, himma zetu, uchungu wetu, ghaira zetu kwa Uislamu bado haufanani na thamani ya Uislamu, bali hata hatujafikia hata chembe ya juhudi ya wanafunzi na masahaba wa mtume wetu Muhammad. Katika hadithi wakati anakataza tusitukane masahaba, akasema la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Kwa nini? Akaapa kwa yule ambaye nafsi yake yeye Muhammad ipo mikononi mwake, ambaye ni Allah. Anasema lau mmoja wenu akitoa michango katika Uislamu sawa na ukubwa wa dhahabu, yani sawa na mlima wa Uhud, badala ya mlima kuwa wa jabali na mawe, yeye katoa mlima mzima wa dhahabu kuusapoti Uislamu. Anasema hamtofikia hata yani kipimo kidogo katika vipimo kwa namna ambavyo michango ya masahaba zangu walivyofanya. Uislamu unakwenda kwa rehma zake mwenyewe. Kuna aya mbili katika Qur'ani Allah ameahidi katika suratu As-Saff, anasema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun.
Wanataka kuuzima nuru ya Allah kwa vinywa vyao, na Allah ameahidi ya kuwa atatimiza nuru yake hata kama wenye kukufuru watachukia. Katika Suratu Tauba akasema yuriduna an yutfiu. Katika Suratu Safa anasema yuriduna liyutfiu. Suratu Tauba anasema yuriduna an yutfiu nura Allahi biafwahihim. Tazama Allah namna alivyojicomment. Tazama Allah namna alivyojitoa yeye kuwa wa kwanza kulinda dini yake na kitabu chake. Akasema wayaballahu, na Allah anakataa katu katu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Na Allah anakataa katu katu, anasema ni lazima nitimize nuru yangu ya Uislamu hata kama watachukia makafiri. Ahadi yake ndiyo inayofanya kazi. Mimi na wewe tuna mapungufu makubwa sana. Mimi na wewe namna ambavyo tunavyojitoa mihanga na muhanga katika maisha yetu, katika kutafuta maisha bora, namna tunavyojitahidi, tunavyokwenda mbio kutafuta maisha bora kwa ajili yetu na familia zetu na watoto wetu, tungefaiti kiasi hicho tu walau robo yake kwa ajili ya Uislamu, Uislamu ungepiga hatua maradufu ya hivi ambavyo unavyopiga hatua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ameahidi, ndugu zangu, na ahadi ya Muhammad haigongi ukuta, ndugu zangu, pale aliposema inna hadha ad-dina sayablughu ma balagha al-lailu wan-nahar, dini hii ya Uislamu utafika mbali mno, utafika kila pahala ambapo usiku unafika na mchana pia unafika. Billahi alaikum, niambieni ardhi gani, nchi gani ambayo usiku haufiki na mchana haufiki? Ndugu zangu, sisi tutakuja kuulizwa juu ya Uislamu. Soma utakavyosoma, uitwe shekhe, uitwe imam, uitwe alhafidh, uitwe mwenye kutakharaj jamii khirij, uitwe profesa, uitwe daktari, lakini cha ajabu na cha ajabu, usiku wa kwanza kaburini utakapolazwa utaulizwa maswali ya kichekechea, maswali ambayo nursery school, masomo ambayo tunafundisha nursery, ndio utaulizwa wewe profesa, ndio utaulizwa wewe doktor, ndio utaulizwa wewe khiriji, ndio utaulizwa wewe mwenye thanawi, mwenye mutawasit, wewe unayejiona kwamba wewe ndio wewe. Swali la kwanza, man rabbuka, nani mola wako? Swali la pili, wa man nabiyuka, nani mtume wako? Swali la tatu, wa ma dinuka, dini yako ni nini? Haya ni maswali madogo ya kitoto sana hapa duniani, ndio tunawafundisha watoto wetu. Vyovyote utakavyokuwa, utaulizwa maswali kaburini, utaulizwa juu ya Uislamu. Miongoni mwa mambo ambayo yaliyofanya leo Waislamu duniani kote hatuna nguvu, ni wanyonge, tupo kama mayatima, tena waliofiwa na baba na mama na babu na bibi. Hatuna pa kuegemea, hatuna uwezo wa kukaa leo Waislamu tukatoa tamko tukasema Waislamu leo tunatoa tamko hili, tunalilaani hili, tunaliunga mkono. Si hapa tu, duniani kote. Ndio kupotezwa kwake nguvu, madhaifu, wadharauliwa, sifa zote za kinyonge na kidhalili tunazo Waislamu wa zama hizi. Sababu Ziko sababu nyingi, lakini miongoni mwa sababu mizozano baina yetu, mashindano baina yetu, makindano baina yetu, mivutano baina yetu, na kila mmoja kujiona yeye yuko sahihi zaidi kuliko mwingine, na mwingine anajiona yeye kanyooka, wengine wamepinda, na mwingine anajiona yeye ana juhudi zaidi kuliko wengine, na wengine mpaka tunafikia pahala hata funguo za pepo tunazo wenyewe na tunazimiliki mifukoni. Wa atiu Allaha wa rasulahu, na mtiini Allah na mtume wake. Aya hii wanawazuoni wamezungumzia ina sababu nuzuli yake. Miongoni wako waliosema imemshukia sahaba Abdullah ibn Hudhafa, wako waliosema imemshukia Ammaru ibn Yasir. Ukiangalia sigha aya hii imeteremka katika vita vya Badri, ambapo Allah aliwaambia siri ya mafanikio leo nyinyi wanafunzi wa Muhammad, lenu liwe moja, nyoyo zenu ziungane, shabaha zenu zifanane, ikhlasi zenu ziwe kubwa mno mbele ya Allah. Akawakataza vitani waache mizozano, akawaambia fatafshalu, mtafeli, mtapatwa na uoga, mtapigwa, mtagaragazwa, mtashindwa, mtatekwa. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Wataalamu wanasema idha habbat rihuka faghtanimha fa inna likulli rihin sakinun, upepo wako ukivuma utumie vizuri, kwani hakuna upepo ambao hautotulia. Waislamu, leo balaa liliyopo baina yetu ni kubwa sana. Nje tunaonekana tuna umoja, tuna mshikamano, lakini wallahi hakuna umma unaoongoza kwa kuchukiana kama sisi. Hatupendani, hatupendani, tunachukiana. Letu sio moja, tunaonyeshana nyuso na mdomo, kila mmoja ana lake moyoni. Na ndio maana dini yetu inasuasua. Mimi ni mara yangu ya kwanza nafika hapa Mtwara. Nilipokuwa naelekea Msumbiji, mimi na wenzangu tulipita tu juu kwa juu tulipoalikwa na wana wa Msumbiji. Lakini ninavyofahamu historia ya Mtwara kusini kwa ujumla na pwani kote, 99% ni Waislamu. Leo tathmini yaonyesha sehemu ambayo asilimia kubwa ni sehemu ya Waislamu, hapo ndipo Uislamu ni yatima wa baba na mama na babu na bibi. Tofauti na pahala ambapo Waislamu wako wachache, pana mwamko, pana maendeleo, sahwa islamia. Waislamu, amejisemea mwanawazuoni moja wa Kiislamu, lau Allah angemrejesha maishani mtume wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtukufu wa daraja, mtume wa mwisho, imamu mkuu wa manabii na mitume, raisi wa maraisi, kiumbe bora kuliko viumbe wote, nambari moja duniani, Muhammad, afufuliwe tu kwa muda kuja kufanya ukaguzi Uislamu ukoje. Kama amepewa miezi 6 kukagua, basi hatochukua masiku mawili, atakufa kwa presha, hali mbaya atakayoikuta. Maneno ni kweli kabisa. Waislamu sisi ni watu wa ajabu sana. Angalia uzuri wa dini yetu. Rabbuna wahid, Mola wetu ni mmoja. Wa nabiyuna wahid, mtume wetu ni mmoja.
Wa kitabuna wahid, kitabu chetu ni kimoja. Wa qiblatuna wahida, kibla chetu kimoja. Kwa nini sasa kuna njia mbalimbali na faraka mbalimbali na tofauti mbalimbali? Maajabu sana, maajabu sana. Waislamu, nasema hayo nikiwa kama dai wa Kiislamu wa Kitanzania. Alhamdulillah, niliyodumu katika da'wa zaidi ya miaka 16, ambapo maeneo mengi Allah ameturuzuku mimi na wenzangu kupita. Tumejifunza mengi sana. Hakuna pahala ambapo Waislamu wana umoja ulio sawasawa na mshikamano na mapenzi ya dhati kabisa baina yao. Jambo hili ni saratani, ni kensa ambayo inatutafuna, inatugharimu, imetugharimu na inatugharimu na itaendelea kutugharimu tusiporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika suratu Al-Maida, aya iliyo maarufu kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala kama viumbe, kama watoto wa Adam, anajua ya kuwa kupishana kupo, kugongana kupo, ulimi na meno hugongana wakati mwingine, mke na mume hugongana wakati mwingine, lakini likitokea la kutokea baina ya Waislamu tufanye nini? Nini amesema Allah? Nini amesema Allah? Nini ameelekeza Allah? Tena ametuita kwa wito wa kiimani ndani ya Qur'ani tukufu. Ni kipi na ni lipi na ni amri gani na ni maelekezo gani na ni angalizo gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita na wito huu katika Qur'ani imekuja mara 90. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tumeitwa mara 90 ndani ya Qur'an. Nidaun min arrahmani ila ahli al-iman, ni wito kutoka kwa Allah kwa watu wa imani. Na watu wa imani ni sisi umma wa Mtume Muhammad. Abdullah ibn Mas'ud, bingwa wa Qur'ani, anasema mkisikia Allah anasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu fa'au sam'a, tegeni vizuri masikio yenu, kati ya mawili kuna moja, ama kuna kheri anataka kukuelekezeni, au ama kuna shari anataka kukukatazeni. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allah, mtiini Allah. Inafanana na 46 Al-Anfal. Wa atiu rasula, na mtiini mtume. Wa ulil amri minkum, na wale waliopewa madaraka katika nyinyi, viongozi wenu. Taa hii ukichunguza vizuri, idha taamalna ila hadha as-siyaghi al-qur'ani al-karimi nulahidhu ma yali. Tukifanya tafakuri katika aya hii, twende pamoja. Ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Zote zimetajwa, atiu llaha wa atiu rasula. Viongozi hakusema wa atiu ulil amri minkum. Kwa nini? Kwa sababu taa, mtiini siku zote, taa inatakiwa iwe katika mambo yaliyo mema.
Hakuna kumtii kiumbe katika yale mambo ya kumuasi Muumba. Sasa Allah lazima atiiwe kwa sababu huwa siku zote hakosei. Wa atiu rasula, na Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akaunganishwa wau ya kionganishi baina ya Allah na mtume, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakosei katika kufundisha na katika da'wa. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini viongozi huwa wanakoseaga na wanapatiaga. Ndio maana neno la waatiu ulil amri haikuja, bali imekuja wao la atfu moja kwa moja iliyoacha taa. Imeacha neno la taa, na wao la atfi hii yaonyesha pia inawakilisha taa vile vile. Wa ulil amri minkum, yani wa atiu ulil amri minkum. Lakini kwa nini taa imeondolewa? Kwa sababu viongozi wenu ni katika nyinyi watoto wa Adamu, wanapata na wanakosa. Leo tatizo kubwa la Waislamu wa zama hizi, hatuna kiongozi mmoja. Wenzetu duniani wana kiongozi wao maarufu kwa jina la Papa. Mmoja anasikilizwa na watu wote duniani. Sisi hatujui nani duniani ambaye akitoa huyu ni papa wa Waislamu. Insaha tabir, ikiwa nimepatia neno la papa kulitumia katika sehemu kama hii. Lakini tusiende duniani, Tanzania hii tu sisi, hata aliyeteuliwa kuwa ndio kiongozi wa Waislamu au atakayeteuliwa kuwa kiongozi wa Waislamu, si wote watakaomsapoti. Wenzetu umefikia pahala kiongozi wanamvusha mpaka wake, wanampa mpaka baadhi ya sifa za uungu. Akitenda mtu dhambi huko mitaani, pwani mwa Mtwara na Lindi, anakwenda kwenye jumba la ibada, baba, jana nimetenda kosa, hivyo nimekuja nisamehe. Umesamehewa. Mtu mzima anaitwa piga magoti, fungua mdomo, utalishwa mkate wa Yesu. Atafungua na uheshimiwa wake na atakula. Fumba macho, Bwana anapita, macho yanafumbwa. Imamu msikitini baada ya swala tu, assalamu alaikum Waislamu, asitoke mtu, utadhani mbuzi kapigiwa gitaa. Hatuwezi fanikiwa ndugu zangu katika hali kama hii, na wala tusije tukajidanganya tukapata mabichwa tukadhani dini inapiga hatua. Watu wanafanya kazi bwana. Naam, tunafanya kazi, sikatai moja kwa moja juhudi za Waislamu na kazi za Waislamu, isipokuwa ukilinganisha na zile zinazotakikana na Uislamu bado hatujafikia kiwango. Sasa Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah katika amri zake zote na maagizo yake yote, na acheni makatazo yake yote, na mtiini mtume vile vile katika amri na maagizo yote na katika makatazo pia, na watiini wale wenye madaraka juu yenu. Kisha akasema fa in tanaza'tum, ili shartiya wataalamu wanaita, na endapo itakapotokea, na si lazima kutokea, wa muhtamal itokee vile vile, uwezekano kutokea upo, hajakataa kabisa Allah, kwa sababu sisi sio malaika, lazima tutagongana, tutatofautiana kimawazo, kiuelewa, kielimu, kirai, kimisimamo. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mtakapozozana katika jambo lolote lile, wafasiri wanasema katika mambo yote ambayo ndani ya dini yenu. Wapi sasa tukimbilie? Mahakama ya mwanzo? La wallahi. Mahakama ya wilaya? La wallahi. Mahakama ya katikati? La. Ya juu? La. Ya mwisho? La. Ya rufaa? La. Leo Waislamu kesi zetu za kidini za kitaasisi za misikiti imepelekwa mahakamani, anakuhukumu John Josefu, jambo la Mungu na Mtume, jambo la msikiti, na hata hajui msikiti ni nini. Kosa la nani? Hakimu hana kosa. Hakimu kapelekewa, na kipelekewa ni jukumu lake kulifanyia kazi. Leo ukiona Muislamu kaharibikiwa, kuna uwezekano mkubwa kabisa aliyechangia kuharibikiwa ni Muislamu mwenzake. Leo ukiona Muislamu karipotiwa polisi kwamba iko kadha wa kadha wa kadha, ndugu zangu, tathmini yaonyesha ndugu zetu wa Kristu hawana matatizo na sisi, na kama yapo basi ni wanaficha mno, ila matatizo yaliyo baina yetu yako wazi wazi kabisa, hata kipofu hana haja kuambiwa. Ukiona Muislamu kachongewa, kamchongea Muislamu. Ukiona Muislamu kaandikwa gazetini vibaya, Muislamu ndo kapeleka umbea ule. Ukiona Muislamu kafanywa nini, uwezekano mkubwa upo ni Muislamu kafanya. Wapi tunaelekea? Itaacha dini kusuasua? Tutapiga hatua lini? Mata yatimu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Wakati gani ujenzi wa jengo litakamilika ikiwa weye wamaliza ujenzi jioni, asubuhi ikiamka ujenzi wote umeshavunjwa? Jengo gani litakalokamilika ambapo ukijenga ukiondoka, asubuhi ukija limebomolewa, unaanza upya tena? Ujenzi huu hauwezi kukamilika. Sisi tuna matatizo mengi sana, kuna haja ya kujirekebisha. Mada hii ni nyeti na ni adhimu mno. Nachelea kuilipua lipua, nachelea kuifanyia haraka haraka, na muda wa khutba hauruhusu. Nimwombe Allah na tumwombe Allah kwa sote, mengi niliyoyaacha leo, tukutane katika uwanja ambao tumepangiwa kukutana ili tuweze kumaliza hili ambalo linatugharimu Waislamu wa zama hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakapogongana tukapishana Kiswahili, kuna mambo katuelekeza ya kufanya. Ni yapi mambo hayo? Na kaweka angalizo, atakayefanya hayo huyo ndio mwenye imani wa kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Je, angalizo, maelekezo aliyotuelekeza pindi tutakapopishana, tutakaposhindana juu ya jambo, tutakapozozana juu ya jambo lile alilotuagiza tunalifanya? Haya na mengine yote katika kuendeleza anwani hii ya khutba yetu ya leo yenye anwani hili ndilo linalo tugharimu Waislamu wa zama hizi. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aunyanyue Uislamu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awanyanyue Waislamu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na rehma zake na baraka zake alete upendo, ushirikiano, mshikamano wa dhati baina ya Waislamu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo tumetereza na kukosea atuonyeshe makosa yetu na atusaidie kuweza kuyarekebisha. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma kama jama'tana fi masjid an-nur huna fi Mtwara اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارفع راية لا إله إلا الله، اللهم ارفعها عالية، اللهم ارفع الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اهدنا واهد بنا يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا وسيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.